Yo, hey, yo, guys, my name is Thunderson, and today I'm privileged to be hosting one of our super talented musician. He's not, he's a versatile artist, huwezi sema ni gospel ama huwezi sema ni secular. And last time we had him here, tulikuwa pale na stories kabambe pale, alikuwa anatuambia venye anasifu the current government na venye anasifu also the government of Nairobi, how things are run. And today tuko naye hapa hivi Boy wa Dandora. Nataka tupigie kastori kidogo, atuambie venye mambo imekuwa. Ever since tuko naye mambo imekuwaje?
Mambo inaenda, tunashukuru Mungu.
Okay.
God ana bless.
Amen. Yeah, na last time tukiwa naye hapa tulikuwa tunaongelea tulikuwa tunaona venye serikali inatupeleka, ukatuambia tuipatie serikali muda. Sasa sahii nayo tuko 2 years. What is your experience ama unaweza tuambia aje kuhusu serikali so far? Inakupeleka aje?
Da, si rahisi. Haijakuwa rahisi sana hivyo. Mambo inaenda lakini tunakaza. Juu mambo sasa si mazuri. So na vile uchumi imekaa mbaya. Tunakaza tu na God ana bless, mambo mengine yanaenda tu.
Okay. So unaweza rate aje hii serikali for now as per venye sasa inakupeleka, kwa sababu ile wakati mwingine ulikuwa unaisifia sana, unasema venye serikali iko freshi, mambo iko sawa. Unaona aje?
Unajua tulikuwa tunasema tumpe huyu jamaa muda, lakini da, mambo yanaendelea kuwa magumu. Unaona sasa hii si rahisi. Mambo yanaendelea kuwa magumu, lakini we hope mambo itakuwa tu fine, lakini kuna mambo hayajakaa sawa, lazima mambo yarekebishe. Mambo hayajakaa sawa kabisa. Mambo hayaendi.
Okay.
Mambo yamesimama.
Ah, hiyo ni sawa. At least unajua ni vizuri kupata kwa mwenye mtu ambaye yupo ndani ya serikali. At least akilia unajua wengine wanalia zaidi. Talking about serikali, tuko na serikali ya Nairobi ambayo ni inaongozwa na Bwana Johnson Sakaja. First of all, last time tukiwa hapa ulikuwa umerekodi wimbo ya Sakaja. Kwanza ulimanage kupatana na Sakaja?
Da, bado sija manage, lakini hivi kama ananiona ama kama atanicheki, ajaribu kunitafuta juu mi huwa ni mfano wake mkubwa na huwa nafuatilia sera zake sana.
Okay. So na according to you, venye Sakaja anaendesha Nairobi na venye magavana hao wawili wamekuwa wanaendesha Nairobi, unaweza sema ni yupi unaweza mpatia maksi zaidi ya mwingine?
Ah, so unajua bado sasa ndo miaka 2 sasa ameingia. Which I hope mambo, the more mambo inaendelea, juu mtu hawezi ingia kwa for the first time na kubadilisha maneno. I think mpaka sasa hii tumpe muda, hii 5 years maybe iishe. Maki hii 5 years ni ya kuweka mambo sawa, unacheki. Alafu maybe tumuongeze kama 5 years, the next 2027 tumpe hiyo 5 years tena. Na mambo itakuwa sawa.
Okay.
I hope mambo itakuwa sawa. Unajua mtu hawezi badilisha kwa hii 2 years. Juu mambo mengine amekuta pale hayako vizuri mpaka aweke sawa.
Okay. So according to you, what do you think that the governor should do based on the streets and the slums ama the place that unatoka? Ni nini unafikiria like inafaa kama gavana aangalie sana?
Da. Ile kitu labda tu ni katika hii Green Army ajaribu kuongeza maboys, maanake juu maboys wengi bado wako mtaa. Lakini at least naona barabara huko kidogo zinaendelea kujengwa na kwa cabros and then takataka kidogo naona kidogo mji unakaa msafi, si kama kitambo sana.
Okay.
Juu kuna kitu inafanyika, hata ucheki mtu mtaani unaona kuna kitu ina, lakini hiyo Green Army ajaribu kuongeza maboys.
Okay. Very nice. At least unajua sometimes ni poa pia wewe kupeana view yako na point yako pia, at least watu wengine pia waweze kukipata pale. So talking about wacha tuachane na story ya Sakaja pale. Turudi sasa kwako kijana wa Dandora. Mbona sasa ukajiita kijana wa Dandora?
Asijua
Kwa sababu nikifuatilia naona mahali unatoka ni sehemu tofauti na Dandora.
Ndio. Unajua mahali nimetoka side za Coast and then mtaa wa kwanza kushukia ni Dando.
Dandora.
Sasa katika ile mazingira ya mtaa na nikawa na base na usanii ili ku interact, watu kunielewa zaidi, unaona? Kasema nijiite Boy wa Dandora. Ndio ile hata kama naimba mziki wangu, wajua huyu boy anatoka mtaa fulani, anatoka mtaa fulani, anatoka Dandora.
Mtaa fulani.
Yes.
Okay. So muziki wako unaweza i classify ama unaweza identify na genre gani ama unaweza ita vipi?
Yaani unajua mi napiga sometime ile inakuja kwa idea kama gospel napiga, lakini sometime naimba sana mziki ile Wakenya wataipokea, ndio hiyo tutaenda nayo.
Okay, juu kuna, okay, nataka kuuliza kwa maana kuna wale anasema mimi nafanya mapiano, mimi nafanya bongo, mimi nafanya style fulani. Style yako unaweza categorize aje? Ni style ambayo ipo ama ni wewe umeianzisha?
Da, zipo. Unajua the more idea vile inakuja, kama ni msanii, hakuna mahali utastick maybe. Juu kama unaweza pata idea ya kuimba kitu fulani unaanguka nayo tu. Unaona? So sometimes napiga gospel, napiga rumba, yaani yoyote ile inakuja, tutapita nayo tu.
Okay. That is very nice. So ukitaka kuandika ngoma, unapitianga process gani?
Unajua kama nimetulia tu home pale niko mwenyewe. Saa ile kama sina mishe mingi za kufanya. Sometimes nakuta tu idea inakuja tu. So unajua saa kama kitu mwenyewe tu umetulia tu. Idea ina come, alafu huwa sometimes napenda kuandika andika, kuchora vitu zangu kama fulani hivi. Idea ikija, naanza kuandika hizo mistari. And then kama naendelea, the more naendelea, kama kesho, kesho kutwa, napata more idea, naendelea kuongeza, and then ngoma inakuwa Iko
Complete. So hiyo idea inatokanga wapi? Idea ni kwa kuona kitu venye inafanyika, kwa kuwa na maybe kuna kitu unaona kitu fulani imefanyikia mtu fulani, kitu fulani imekufanyikia ama inakuja kwa ndoto. Unapata idea vipi?
Kutokana na mazingira ambayo tunayo. So, yani unajua muziki ni kama kitu reality. The more life unaona vile mambo inaenda, ndo unapata idea. Unaweza kutana na mtu fulani hivi, da, kona hii haijakaa sawa, ukapata idea, mtu mbona haijakaa sawa. Upatishe hiyo ujumbe, ufikie watu wengi.
Okay. 2024 imekuwa ni mwaka wa changamoto sana. Tumeona wengi wamepoteza maisha, celebrities wengi sana wamekufa hii mwaka, watu wengi sana wameenter into depression. Wewe kama wewe personally, 2024, ni nini imekufunza so far? Hatujakimaliza ndio, lakini tuko kwa ile dakika za lala salama. Ni nini ambacho 2024 kimekufundisha?
Da, tuendelee kupambana sana. Mambo hayakai sawa. Unajua the more, huu mwaka umekuwa ndio challenge, but kwa wengine unajua ni simple tu. Lakini kwetu sisi ambao tunajitafuta bado, inakuwa challenge, lakini tunapambana. Na God bado ana bless tu, mambo yanasonga. Ile mradi tuko na uzima, hayo mengine yatafuata baadaye.
So, so far uko na ngoma ngapi?
Sasa hivi niko na ngoma sita ambazo ziko hapo YouTube. Ukiingia ukisearch Wamilazo utanipata, juu ile ya kwanza, ile account nilikuwa nayo, kuna jamaa alinifungulia afu kama anang'ang'ania hizo nani, hizo detail. Ikabidi nikaform mwingine.
Okay. So, okay. So, hiyo pia inatuleta kwa swali lingine. Is it right for msanii kumanage account zake ama msanii inafaa managiwe account zake na mtu ama manager?
Ni bora mtu amanage account zake mwenyewe. Juu saa kama huyo jamaa, ndo mara kwanza alinifungulia hiyo account. Alafu sasa kuna wakati nilikuwa nikiupload ngoma, mpaka nimpigie simu, anipatie hizo detail, anipatie password na nini vitu zingine, ndo ili niweze kuaccess hiyo account. Sasa ikafika mahali mpaka nampigia simu, hataki kurespond. Yaani nampigia simu kama anakuwa anachenga chenga hivi na hiyo account. Sasa nikaona the best way nikaenda nikaichange. Nikamwachia ingine.
Okay. So, challenge gani ambao unaweza pitia? Ile wakati ulikuwa unamanagiwa ama ulikuwa kama wewe mwenyewe?
Kuna jamaa sasa akawa anataka kama tuseme ananimanage, maana hizo account alikuwa nazo yeye.
Okay. Sasa ni challenge gani mtu anakuanga naye akiwa under management, na ni challenge gani unapitia kama hauyuko kwenye management kama sasa hivi?
Unajua the more uko mwenyewe mambo yako unapanga kivyako, unaweza kuaccess account yako ile time unataka nini. Lakini kama mtu ana manage, anakuwa yeye ndo ako na hizo detail. Anakubania saa ingine hata usi access hiyo account. Juu sasa kuna mambo mengine ambayo haendi, anapindisha pindisha haendi sawa. So mi naona ni bora mtu akimanage account yake. I think it is the best way to kwenda kwa hiyo maneno ingine.
Okay. Between kumanagiwa na msanii kusimama kivyake, ni gani ipo sawa ama iko sahihi?
Upande labda ya management nini na nini. Yeah. Unajua management pia sometimes inasaidia, juu hata sisi wengine tunajitafuta, maybe tukipata management, utakuwa maybe unaweza kurecord anytime unataka, ngoma uko nayo una record. Mambo mengine kama video.
Unajua sasa kama vile unajitafuta mpaka utafute uchange change upate hiyo 2000, 4000 uende record. Sasa inakuwa ni challenge kwa wasanii. Juu kama ngoma maybe uko nazo lakini sasa kwenda kurecord inakuwa ni challenge. But mtu ambaye yuko management at least pia iko vizuri sana, lakini saa ingine kuna changamoto. Unajua kila mahali hawezi kukosa changamoto.
Yeah. Very nice. Yeah. So far umetuambia uko na ngoma sita. Mpango yako ni gani kwa mafans wako ambao sasa wanakutizama?
Mimi kitu nitakwambia mafans wangu tu wanisupport, waingie kwenye YouTube yangu Wamilazo, wa subscribe, wa share. Ngoma ziko hapo. The more wananisupport, the more pia napata ile morale ya kuwashushia ngoma nzuri.
Okay.
So ile kitu mimi naomba Wakenya tu wanisupport, support yao ndo nataka sana. Juu bila wenyewe mimi sipo. Waendelee kunisupport tu.
Okay. So any surprising ama new collab yenye unapanga ama msanii mgani ungependa sana kufanya naye kazi?
Da, kwa sasa hivi unajua bado ni challenge. Lakini in goal kama Mwenyezi Mungu atataka, wapo wasanii wengi tu ambao maybe nawafahamu. Kuna ya, wengi wako wengi tu. Ningependa kama itatokea itakuwa fresh.
Okay. So hauna specific ule unaweza sema naweza taka huyu, naweza taka huyu?
Wapo, kuna jamaa fulani tu B Classic. Jana mkubali sana maana mtoka mtaa mmoja huko Classic, sasa anapiga hapa Nairobi. Wapo wengi, lakini the more unajua paka ujitafute kwanza, ujipata kwanza, au wengine yeye mwingine atakuja.
Okay. That is very nice. So pale kwenye YouTube umetoa ngoma mpya, na before tuangazie hiyo ngoma mpya, ningependa kwanza upatie watu your social media handles wenye watu wanaweza kupata. Mtu akitaka kufanya na yeye collaboration unamuitisha shilingi ngapi? Unaweza tupatie hizo social media, Facebook, YouTube.
Mimi sana sana na base on YouTube ndo utanipata kama Wamilazo. Facebook hiyo account haiko active sana, hata TikTok haziko active. But sana sana YouTube, ukiingia hapo tu ukiandika Wamilazo utanipata hapo.
Okay. Mtu akitaka kufanya na wewe collab unamuitisha shilingi ngapi?
Unajua mimi mwenyewe bado ni underground. Siwezi sema ati nimekuwa mbigi sana. Bado. So kama itatokea kama bahati mtu anaambia anataka collab, I think tunaweza fanya tukiangalia kutafuta, yani kama kusaidiana. Si unajua? Kama mtu ako willing tunaweza fanya collab. Nampatia hiyo chance ipo tufanye ngoma. And then tutaona hizo progress ambazo zitakam. Kwa hiyo ni kubebana tu. Kitu kama hiyo.
Okay. That is very nice. Unaweza tupata pale kwa Facebook Lightcast TV Kenya. You can also follow us on Lightcast TV Entertainment and also follow us on YouTube Lightcast TV Entertainment, Lightcast TV Kenya pale YouTube. Tukimalizia pale, ningependa utupatie acapella of your new song. Tutakuwa tunafanya pale video kidogo, at least watu wajue tuko na Boy wa Dandora kwenye studio.
Oh, Yesu, nimetupwa kisimani, kuko na giza totoro, kama niko kuzimuni, waniue kwa kihoro, wanitupe mautini, mtu siye na kasoro, simama mwenyewe Yesu, Bwana unihurumie. Nimewekwa mavipuli, nina hofu na mashaka, nimetupwa kifungoni, kwa maovu mashitaka, wasema ni mafunzoni, wanifanyia dhihaka. Simama mwenyewe Yesu, Bwana unihurumie. Bwana, nimechafuliwa Na wanadamu waovu, ndani nimetupiliwa kwa unyama uovu, nashindwa kufarijiwa, nimejawa na makovu. Simama mwenyewe Yesu Bwana, unihurumie. Uwalinde tu wanako, ulinde kanisa lako, hifadhi na roho yangu, nione upendo wako, ling'arishe jina langu, nitaimba sifa zako.
Simama, we Yesu, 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 simama, we Yesu.
Hatari sana pale, ni gospel hatari pale sana. When was the last time uliweza kusikia gospel kama hiyo, ngoma mzuri kama hiyo, ngoma ambayo inazungumza na moyo wako na inazungumza na challenge ambayo unapitia katika maisha? It has been a very long time having such a nice gospel song. So kimbia pale YouTube wa Milazo pale, subscribe pale, mfollow pale. More of entertainment, more of music coming out from his channel, and I know you'll be blessed. We say again, till we meet again next week, same place, same time. Ubarikiwe.